Yes Lord. Bwana Yesu apewe sifa, wapendwa watoto wa Mungu. Karibu katika maombi majira haya. Siku ya leo ninaenda kuomba maombi kwa wale ambao wanafanya mitihani ya kumaliza, iwe ni shule ya msingi, wale vijana ambao wanaenda kufanya mtihani shule ya msingi, na wale sekondari na wale na yule ambaye anasoma chuo, wote kwa pamoja wanaenda kufanya mtihani wiki hii, ili kwamba anaenda kuomba ili kwamba Bwana awawezeshe wafanye vizuri na wafaulu vizuri katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja aweke mkono wako kwenye kifua. Hata kama wewe mtoto wako yuko mbali, unaweza kuweka mkono wako kwenye kifua kwa niaba yake. Tunakwenda kuachilia maombi ya ushindi wa kufanikiwa mchana huu wa leo. Kila mmoja. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo, weka mkono wako kwenye kifua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kuferi, feria, na isambaratisha kwa jina la Yesu. Isiwepo juu yako mtoto, isiwepo juu yako kwa jina la Yesu, isiwepo juu yako katika jina la Yesu. Ninaanzia ngazi ya primary, secondary na university kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonekane juu ya mpendo huyu kwa jina la Yesu. Onekana juu ya familia ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Onekana juu ya kijana huyu, onekana juu ya binti huyu. Bwana ukamwezeshe akafanye vizuri mitihani yake. Roho ya kutetemeka, roho ya hofu na mashaka, na iondoa hofu na mashaka, ondoka, ondoka, ondoka katika jina la Yesu. Hofu na mashaka na isambaratisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu kamfanyie wepesi, akafanye vizuri ndani ya wiki hii katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu kamkomboshe majibu aliyoyasahau kwa jina la Yesu, na akafanye vizuri, na akafanye vizuri. Yule mwovu ibilisi shetani ninamsambaratisha asiwepo juu yake kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Niombe na wale ambao wanapitia changamoto sasa, changamoto kwenye mahusiano. Wewe upo kwenye uchumba, lakini uchumba wako una shida, kijana na binti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama kijana yule amekamatwa na madawa ya kienyeji, amesababisha mahusiano yake yafe. Leo ninasambaratisha madawa ya kienyeji yaliyomkamata kijana yule, ili kwamba asimpende binti yule, ili kwamba asiendelee na uchumba ule. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mchawi ninausambaratisha kwa jina la Yesu, nami ninarejesha tena mahusiano hadi kufikia ndoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka uchawi, toka nguvu za giza, hazina nafasi kamwe. Wewe ambaye unaona biashara yako haiendelei, badala ya kuona faida unaona hasara, Bwana Yesu anarejesha faida kupitia mamlaka yake. Maana tunamuomba yeye, ndio maana anarejesha. Katika jina la Yesu Kristo, pepo chumoreti, achilia biashara, achilia fedha za mshahara wa ndugu huyo, achilia biashara hiyo, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninarejesha faida juu ya biashara, faida juu ya kazi yake, faida juu ya biashara. Na bariki na kumtakasa katika biashara yake ndugu huyu anayesikiliza, na bariki na kumtakasa ndugu huyu katika kazi yake ya mikono. Haijalishi mabosi wake wamekuwa wakali, haijalishi kazi yake imekuwa ya majaribu. Bwana Yesu kafanya wepesi juu yake, Bwana Yesu kafanya wepesi juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya giza haina nafasi kamwe, haina nafasi kamwe. Ninaomba na kuamini kwamba Bwana umetenda. Mungu awabariki sana, tukutane tena baadaye katika maombi ya usiku. Naamini ya kwamba Bwana amekutengeneza njia pasipokuwa na njia. Niandikie kwamba tupo pamoja, na pia vile vile andika hitaji lako la muda huu ili kwa baadaye usiku tupate kuliombea. Comment pale hitaji lako chini, na pia andika tuko pamoja, na Mungu akubariki sana.